Na tumekusikia katika muhtasari wa kipindi chetu hapa Dar es Salaam, na mimi nimewakaribisha waandishi wawili, ambaye kwanza nimemkaribisha mwandishi mwandamizi alibobea kwa siku nyingi sana, huyu ni Saidi Nguba. Kwa mara ya kwanza namkaribisha katika kipindi chetu. Karibu Saidi Nguba.
Nashukuru sana.
Halikadhalika tunaye kijana chipukizi vile vile, huyu matata kabisa, ambaye yeye ni mwalimu katika shule yetu ya chuo kikuu pale, anazungumzia masuala ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma. Huyu ni Doto Kahenga. Kuhenga, samahani. Ni Doto Kuhenga huyu. Sasa nilimuuliza wewe Kuhenga wewe pamoja na yule wa Kuhenga wa Kuhenga au vipi? Haya, tuachie haya mambo ya Wasukuma na Wanyamwezi. Doto, narudi kwako.
Asante sana Angalieni Mpendu, na nimefurahi kuwaona Saidi pamoja na rafiki yangu Kuhenga Doto. Asante sana kwa kuja. Siku nyingi sana huyo Kuhenga huyo. Haya. Tumeona wiki hii moja ya magazeti, kabla sijafika pale katika magazeti ambayo tutayamulika vile vile, nilikuwa nasoma gazeti la Raia Mwema. Zamani rafiki yangu Doto alikuwa anaandika, siku hizi simuonioni. Zamani alikuwa anaandika. Ukilisoma hili gazeti la Raia Mwema kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka michezo ni serikali ya John Pombe Magufuli. Yaani akija leo mtu Tanzania akalichukua hili gazeti, ukurasa wa kwanza Magufuli, wa pili Magufuli, wa tatu Magufuli, wa nne serikali ya Magufuli, wa sita Magufuli, wa saba Magufuli, nane Magufuli, tisa Magufuli, 10 Magufuli, 11 Tulia, 15 Magufuli, 16 Magufuli, 17 Magufuli, 18 Magufuli, 20 Magufuli, 21 Magufuli, 22 kimataifa na michezo Magufuli na Majaliwa Kassim Majaliwa. Rafiki yangu mmoja sitamtaja jina akaniambia, Doto, je, hakuna habari nyingine sasa hivi nchini Tanzania zaidi ya Magufuli na Kassim Majaliwa? Ni kweli hakuna?
Habari zipo nyingine, lakini habari inapingwa na habari. Habari nzuri siku zote huwa inapingwa na habari nyingine, na ndio maana tunapoangalia katika ile misingi ya habari tunaangalia ile proximity, lakini tunaangalia vile vile prominent, lakini tunaangalia impact. Nafikiri kikubwa alichokiangalia katika gazeti ya Raia Mwema, walijaribu kuangalia kwanza katika maeneo makubwa mawili. Waliangalia kwanza impact ya vile vitu ambavyo wanaviandika, lakini kitu cha pili wakaja kuandika ile tunasema prominent, kwa maana ya jina la Magufuli pamoja na Majaliwa ambayo alikuwa anachukua nafasi. Si kwamba kweli hakuna habari zingine, lakini cha tatu nachofikiri katika watu wa Raia Mwema, inawezekana waliamua kufanya toleo maalum kwa ajili ya Mheshimiwa Magufuli.
Lakini ukilisoma ile gazeti halijaandikwa toleo maalum. Halijaandikwa toleo maalum kuhusu serikali ya Magufuli.
Of course.
Yaani kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka michezo. Magufuli, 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 wakitoka Magufuli Majaliwa. Hii nchi sasa hivi haina kingine kinachoendelea zaidi ya haya. Yaani yale yanayoendelea hii nchi mengine hayana sifa ya kuwa habari zaidi ya haya anayofanya Magufuli na Majaliwa Kassim.
Yana sifa, lakini haya yanayofanywa na Magufuli ni makubwa ambayo yanahitaji yapewe nafasi. Yaani hatutaki tuyanyime nafasi, kwa sababu tukiyanyima nafasi haya tunaweza tukajikuta tunayaondoa katika ule mtiririko wa vitu ambavyo tunatakiwa tuendelee kuvionesha. Kwa hiyo yana nafasi, lakini nafasi gani? Haya yaliyojitokeza yana nafasi, lakini nafasi gani? Kwa mimi nafikiri sisi kama waandishi lazima tuhakikishe kwamba yale yanayojitokeza zaidi na makubwa. Ukiangalia vitu vyote vilivyokuwa vikifanywa na Magufuli pamoja na Majaliwa ni vitu vya mabilioni. Kwa hiyo lazima hii tuipe habari iwe ni habari nzito na iwe ni habari kubwa, lakini vile vile ni vitu ambavyo vinaihusu jamii yetu, kwa maana vina ile public interest. Umeona? Lakini cha tatu tumeangalia huko nyuma, tumehangaika Watanzania kwa miaka mingapi?
Kwa hiyo ni kama vile watu wanahisi wamepata labda mkombozi ambaye wamekuwa wakipigania kila siku, waandishi wakionesha, tumeonesha kwenye escrow, tukaona tu tumeishia watu kusimamishwa, lakini leo tunakuja kuona kwamba kuna juhudi fulani tunaziona hata sisi kwamba waandishi tukitoa biti tunaona kwamba okay, zinafanyiwa kazi na tunauona ule mwitikio wa kwamba sasa huyu jamaa anaweza kaa na kitu fulani ambacho Watanzania wakawa na